Niwaambie kitu kimoja Mbeya, niwaambie kitu kimoja. Miongoni mwa wasanii ambao wanatoka hapa ambao wanaleta heshima kubwa Mbeya, huyu bwana anaitwa Rayvanny Boy. Rayvanny Boy, kwanza usiende kutazama namba zake sasa hivi za YouTube, umeshaenda kutazama namba zake za Spotify, umeenda kutazama show zake na feature zake. Hii ndio definition ya kwamba tunataka Watanzania tufanye kazi, tunataka watu wapige hatua, ndio anachokifanya bwana Rayvanny. Tunaona anapambana na anafika mbali, na mimi naamini nikiwaangalia hapa watu naona kabisa kuna watu yani baadaye watakuwa matajiri sana. Sinajua na Mbeya nyie, kwa namna mambo yanavyoenda, naona kabisa hapa nikiangalia kuna kina Rayvanny wengi. Kama naamini utafanikiwa kesho, weka mikono miwili juu. Kama naamini kesho yako hivi.
Weka mkono mmoja hivi, weka mkono mmoja hivi. Kama unaamini wewe ni tajiri wa kesho, weka mkono mmoja hivi, weka mkono mmoja hivi.
Yes. Hapa mikono hivi. Alafu peleka kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia.
Kulia, kushoto, kushoto.
Viva Boy, my brother, I love you so much.
Dar es Salaam Simba.
I'm proud of you, my brother.
Niambie kitu cha mwisho tu Simba, ukiachana kwamba kuna next level, nataka pia Wasafi, wasanii wengine kutoka Mbeya wasajiliwe. Au sio? Au sio?
So,
Kwa hiyo wanangu wa Mbeya msijali, Simba yuko hapa.
sasa tuambie kweli kwamba Rayvanny Boy anasema kwamba hapa Mbeya tuseme na watu wengine. Kwani kuna wasanii wakali Mbeya pia bado hapo? Wasanii bado hapo, si ndio? Basi kama hapo tuwasaini. What is that? Rayvanny Boy, asante bwana.
Bana Mbeya, hatuwezi kuondoka kinyonge bila kupiga.